Bahari yetu eh?
Mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea.
Acha kukata misitu we.
Mazingira yetu.
Mtazamaji wa TBC1, karibu katika mfululizo wa vipindi vinavyoletwa kwenu na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kupitia vipindi hivi, mtazamaji, utakwenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mazingira. Na leo hii kwa kuanza, tunakwenda kujua NEMC ni nini, yapi hasa majukumu yake. Lakini kwa kuanza, twende tukazungumza na wananchi tujue wanauelewa gani kuhusiana na baraza hili. Jina langu ni James Lerombo.
Mazingira yetu.
NEMC ninavyoifahamu ni wanahusika na kutusaidia wananchi, kwanza kutugaia elimu nini maana ya mazingira, pili kwa yule anofanya kinyume ya sheria kuchafua jiji anatakiwa achukuliwe hatua, wanamchukulia hatua za kisheria, na pia wanaendelea kumpa elimu jinsi gani ya kutunza mazingira.
Kwanza kusimamia mazingira, pili ni kuwashughulikia wale ambao watakaoenda kinyume na kusimamia mazingira.
Na NEMC naielewa kuwa ni idara au taasisi ambayo inasimamia mazingira. Mazingira kwa mfano, watu labda wa madini wanahitaji lazima wafike NEMC kwa ajili ya kuangalia katika ile kufanya tathmini ya ile eneo husika.
Kwa jinsi ambavyo naifahamu mimi, NEMC ni baraza ambalo linahusika na uhifadhi wa mazingira na vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na mazingira ambavyo sisi vinatuzunguka.
Kuna mazingira aina nyingi tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya usimamizi wa NEMC inasaidia kwamba mazingira sehemu fulani yanakuwa safi na salama.
NEMC ni taasisi inayohusika kumanage mazingira. Tukishindwa kumanage mazingira tunaweza kusababisha vitu vingi vingi, kwa mfano magonjwa ya milipuko.
Mazingira kwa tafsiri rahisi ni vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu, vyenye uhai na visivyo na uhai, ikiwemo wanyama na mimea, hewa, maji na ardhi. Kwa kutambua umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira, nchi ya Tanzania iliunda Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yaani NEMC, shabaha ikiwa ni moja tu, mazingira.
Baraza lilianza mwaka 1983 ndipo lilipoanzishwa, lakini kwa kipindi hicho lilikuwa halina nguvu ya kisheria mpaka mwaka 2004 ambapo sheria ya mazingira sura ya 191 namba 20 ilipoanzishwa. Kwa hiyo baraza likawa limepata nguvu ya kisheria kupitia kile kifungu cha 17 na lilianza kufanya kazi baraza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2005 ndipo lilipoanza kazi yake rasmi. Na majukumu makuu ya baraza ni kusimamia shughuli zote zinazosimamia au zinazohusu hifadhi na usimamizi wa mazingira katika kuratibu na katika kuratibu huko basi tuna maeneo ambayo huwa tunayazingatia ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa sheria pamoja na tathmini ya athari kwa mazingira ambayo sisi ndio tunairatibu, lakini vile vile elimu kwa umma na kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa katika maamuzi yoyote yale ambayo yanahusiana na hifadhi na uzingatiaji wa mazingira. Sio hicho tu, lakini vile vile baraza limejikita katika kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni changamoto, basi masuala yanayohusiana na tafiti kwenye hayo maeneo ili kuweza kupata majibu yanayoweza kusaidia jamii ikaweza kupunguza athari kwenye maeneo yao, basi baraza na lenyewe linahusika. Mafanikio ni mengi sana. Moja ya mafanikio makubwa ni elimu kwa umma. Sasa hivi elimu kwa umma imeweza kupanuka, watu wengi wameweza kufahamishwa kuhusu sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayosimamia mazingira. Lakini sio hicho tu, tumeweza kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi kuliko pale mwanzo. Mwanzoni baraza lilikuwa na ofisi moja tu makao makuu, lakini sasa hivi tumekushajipanua, mbali ya kuwa na makao makuu tuna kanda 9 ambazo zimegawanyika sehemu mbalimbali nchini, na hizo zinatoa huduma kwa karibu kabisa kwa wadau wote wanaohusiana na mazingira.
Sio hicho tu, lakini moja ya mifano mikuu ambayo ya karibuni ni tamke pamoja na katazo la mifuko ya plastiki ambayo wote tumeona kwamba baraza lilijikita kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba elimu kwa jamii inatolewa kuanzia mashuleni kwa watoto wa shule, wananchi wa kawaida, masokoni, viwandani na kwenye makazi, kwanza kuweza kuona athari ambazo mifuko ile ya plastiki ilivyokuwa ikileta kwenye mazingira. Na mafanikio mengine yapo mengi. Kwa mfano katika kipindi hicho hicho, mbali ya elimu kwa umma, tumeweza kutatua kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikigusa jamii. Nafikiri wengi mtakubaliana na sisi kwamba katika kipindi cha karibuni tumewaelimisha watu hasa kuhusiana na masuala yanayohusiana na athari kwa mfano za kelele, lakini vile vile athari na uchafuzi wa mazingira, hasa kuchafua vyanzo vya mito. Tumejaribu kuelimisha na tumechukua hatua kwa wale ambao wamekiuka, lakini vile vile tumeendelea kuelimisha jamii kuhusiana na mambo ya taka ngumu, jinsi ambavyo wanapaswa kuepuka kutupa taka ngumu hovyo na katika maeneo ambayo yanaleta athari kwenye mazingira. Na vile vile elimu kwa umma tumeendelea kuipeleka mashuleni kuhusu upandaji wa miti na mambo mengi sana kadhaa wa kadhaa ambayo kimsingi tunaendelea kuyafanya, na naamini mpaka sasa hivi elimu kwa umma inayohusiana na hifadhi na usimamizi wa mazingira imepanuka kwa kiasi kikubwa. Tuna hata vipindi 4 kwa mwezi kwenye runinga, kwenye televisheni, kwenye hizi social media ili kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Utakubaliana na mimi, kwa mfano sasa hivi ni kawaida watu wakiwa kwenye mabasi akisha kula muhindi anatupa nje. Yaani hiyo ni moja tu ya maeneo ambayo unaona kwamba elimu bado haijawafikia watu kujua kwamba kuchafua mazingira sio lazima uone mahali pameathirika, lakini we mwenyewe kama mwananchi unapaswa na una wajibu wa kikatiba kuhakikisha kabisa kwamba pale unapoishi ni safi, kwa sababu wewe mwenyewe usipokuwa msafi, ina maana afya kwa jamii inaathirika, ikiwa ni pamoja na masuala yanayohusiana na serikali kuingia gharama kubwa kwa ajili ya kutibu watu magonjwa ya milipuko. Yote hayo ni mambo ambayo yanasababishwa na sisi kutushindwa kuhifadhi mazingira katika maeneo yetu, na ndio maana tunajaribu kuelimisha. Tunaamini kabisa kwamba elimu ikipita kwa wananchi wote, wakajua wajibu wa kila Mtanzania anapaswa kufanya nini kwenye mazingira, basi hata afya za wananchi wa Tanzania zitaboreka, lakini vile vile mazingira yetu yatakuwa ni safi, na baada ya hapo utakuta hata miaka ya kuishi sisi wenyewe inakuwa ni mingi, na vizazi vinavyokuja vitaweza kuyakuta mazingira na rasilimali tulizonazo ziko katika hali bora zaidi kuliko hata tulivyoikuta. Pale ambapo unamwaga maji chafu kwenye mito, unaathiri mwananchi na viumbe. Lakini sio hicho tu, pale ambapo unavuta sigara vile vile unamwathiri aliyeko karibu yako.
Jukumu la kulinda na kuhifadhi mazingira sio jukumu la NEMC pekee, bali jukumu hili ni la kila mmoja kwa kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Pamoja na baraza hili kusimamia mazingira, pia wadau wengine wamekasimiwa majukumu ya usimamizi wa mazingira.
Ukienda kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004, waziri anakasimu mamlaka yake vile vile kwa serikali za mitaa. Na tunapozungumzia serikali za mitaa ni pamoja na jiji, manispaa, wilaya, kuhakikisha kwamba wao wanasimamia taratibu zote zinazohusiana na mazingira kwenye maeneo yao. Kwa sisi kama Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, na wakati huo huo vile vile kama baraza kubwa kabisa sisi ni kuhakikisha kwamba zile kanuni na sheria zinazingatiwa na mtu kama binafsi, lakini vile vile na vyombo husika, ikiwa ni pamoja na serikali za mtaa. Na pale ambapo serikali za mtaa zinashindwa kuwajibika kwamba wanapaswa kuweka kwa mfano hizo dustbins au maeneo ambayo wanatakiwa watu wao wanatupa takataka, basi sisi ni wajibu wetu kuwakumbusha, na kanuni zipo ambazo zinawaelekeza jiji, manispaa, wilaya kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yao taka ngumu kwanza zinatengwa pale mahali zinapozalishwa, lakini vile vile waweke utaratibu wa kuhusisha private sector, kuhusisha wadau wengine ambao ni watu binafsi, taasisi binafsi, ili na zenyewe zishiriki kuhakikisha kwamba zile taka Si kwamba zote ni taka, kuna zingine zinaweza zikarejelezwa, kuna zingine zinaweza kwenda kutupwa kwenye madampo. Basi zinapoweza sasa kuweza kutengwa, basi ina maana kwamba tunaweza tukapata hata malighafi katika hizo taka zinazotupwa, lakini vile vile tukaweza kupata zile taka chache zinazokwenda kwenye maeneo ya madampo, hivyo tukazisaidia hizi manispaa au jiji kupunguza gharama zao za uendeshaji kwa kukodisha magari kutupa hata zile taka ambazo hazipaswi kwenda kwenye dampo, lakini zinapaswa kukusanywa na wale wengine ambao wanaweza karejeleza kama taka za karatasi, taka zinazohusiana na plastiki, taka kwa mfano za vyuma ambavyo zinaweza zikarejelezwa na viwanda vya nondo. Sasa zote hizo ni fursa ambazo sehemu kubwa manispaa hawajaweza kuzitumia. Kwa sisi kama baraza tunaendelea kuzihamasisha, tunaendelea kuwaelimisha kwamba waweze kuweka mipango bora na sera sahihi na kutekeleza sera ili kuhakikisha kwamba maeneo yao yanakuwa safi, takataka zinakusanywa kwa gharama nafuu, lakini vile vile malighafi zinapatikana kwa ajili ya viwanda vya ndani ili hatimaye na ajira ziweze kupatikana kwa vijana wetu.
Mtazamaji, hayo ni maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC. Zipo kurugenzi zingine ambazo nazo zina majukumu mbalimbali katika kuhakikisha swala la mazingira linasimamiwa hapa nchini. Kurugenzi ya kwanza nitakayokupeleka mtazamaji ni kurugenzi ya tathmini ya athari ya mazingira. Tukitoka hapo mtazamaji, tutazungumza na kurugenzi ya uzingatiaji na utekelezaji wa sheria. Lakini mwisho tutamaliza na kurugenzi ya utafiti na uhifadhi wa mazingira.
Mazingira yetu.
Kwa jina naitwa Dr. Menani Jangu, ni mkurugenzi wa tathmini za athari za mazingira katika Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini. Mtatambua kwamba kurugenzi ya tathmini za athari za mazingira ni kurugenzi mojawapo ya kurugenzi tano za Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, na imepewa jukumu la kusimamia taratibu za tathmini za athari za mazingira. Wote kama mnavyojua ni kwamba miradi yote inayoanzishwa nchini inatambulika kuwa na athari za kimazingira. Kwa hiyo ili kukabiliana na athari za mazingira, kurugenzi imepewa jukumu ya kutathmini athari za mazingira na kuona kama taratibu zilizopo zinaweza zikakabiliana na matatizo yatakayojitokeza ili zisije zikawa na athari kwa afya ya jamii na kwa mazingira. Katika utekelezaji wa shughuli zake, kurugenzi hii imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni tathmini zenyewe za athari za mazingira. Huu ni utaratibu mzima wa jinsi gani mtu anasajili mradi wake, mapitio ya mradi kabla mapendekezo hayajatolewa kwa waziri mwenye dhamana kuidhinisha mradi baada ya kujiridhisha kuwa taratibu na mifumo iliyopo itakabiliana na matatizo ya athari zitakazojitokeza kwenye mazingira. Hilo ni eneo mojawapo. Lakini eneo la pili katika kurugenzi hii ni kusimamia wale wataalamu elekezi waliopewa dhamana ya kufanya tathmini za athari za mazingira na kuwasilisha maandiko kwa baraza ili maandiko hayo yafanyiwe mapitio na kujiridhisha kwamba kweli andiko hilo linakidhi utekelezaji wa mradi katika eneo husika. Sasa katika kutekeleza shughuli hizi, kurugenzi licha ya kuwa na majukumu hayo mawili makubwa, bado majukumu yameendelea kugawanyika katika makundi hayo mawili. Namba moja ni katika tathmini za athari za mazingira, ni jinsi gani watu watajengewa uwezo kupata namna bora ya kuhakikisha kwamba tathmini zao wanazozifanya zina viwango vya ubora ambavyo vinakubalika. Na tukumbuke pia kwamba tathmini za athari za mazingira zinahitaji wadau mbalimbali. Wadau katika serikali, wadau wananchi wanaoweza wakaathirika na athari zinazoweza zikajitokeza katika mradi, na pia hata maeneo ya vyuo au watu wanaokuwa katika taaluma ambazo wanaweza kuwa na mchango katika kuhakikisha kwamba michango yao inasaidia kuainisha athari za mazingira zinazojitokeza ili kutoa taarifa sahihi na kuhakikisha kwamba kitu kilichoandikwa kwenye vitabu kweli kinaonesha athari na mifumo itakayokabiliana nayo. Sasa kuna sheria ambazo zinasimamia taratibu hizi. Sheria ya mazingira ya mwaka 2004 imetoa miongozo ya jinsi gani tathmini za athari za mazingira zifanyike, na pia kanuni zilizopo za mwaka 2005 ambazo zimefanyiwa marejeo mwaka 2018 zimeonyesha ni jinsi gani tathmini za athari za mazingira zifanyike. Kwa upande wa wataalamu elekezi, kanuni zilizopo mpaka saa hizi ni za mwaka 2005, lakini nao ni kwa kuzingatia sheria ya mwaka 2004. Hiyo inatoa ni jinsi gani mtu Maombi yake ya kusajiliwa na imetoa pia miiko na jinsi gani shughuli za tathmini za athari za mazingira zifanyike. Lakini katika kuhakikisha kwamba baraza linawarahisishia wadau mbalimbali katika tathmini za athari za mazingira, taratibu hizi zimewekwa katika tovuti ya baraza ili kusudi watu watambue kwamba ni nini kinatakiwa kufanywa wanaposajili miradi yao au wataalamu elekezi wanatakiwa wafanye nini. Tukumbuke kwamba hadi kufikia saa hizi baraza lina kanda 9 ikiwa ni pamoja na makao makuu, na usajili wa miradi unafanyika katika kanda zote. Hadi kufikia mwaka jana usajili wa miradi ulikuwa unafanyika kwa njia ya kuwasilisha mawasilisho kwa kutumia vitabu. Lakini baraza kwa kuanzia mwaka jana kama nilivyosema limeboresha mfumo wake na sasa watu wanaweza wakasajili miradi yao kielektroniki. Ni mifumo ambayo mtu anawasilisha taarifa zake kielektroniki na baraza linazipitia kielektroniki, mawasiliano yanawasilishwa kwa wadau kielektroniki kabla ya mapendekezo hayajapelekwa kwa waziri mwenye dhamana ili kuridhia au kutokuridhia mradi kutokana na mifumo iliyowekwa ya kukabiliana na athari za kimazingira. Miradi yote imeainishwa kwenye kanuni za tathmini ya athari za mazingira za 2018 na miradi imetengwa katika makundi makubwa manne. Kuna makundi la kwanza ambalo ni kundi A, lina miradi ambayo tayari taarifa yake iliyopo eneo linapofanyika inakuonyesha kabisa kwamba mradi huu lazima ufanyiwe tathmini ya athari za mazingira. Kuna mradi ambapo katika kundi B1. Miradi hii inaweza ikawa ni miradi mikubwa au miradi midogo ambayo inaweza ikahitaji tathmini za athari kubwa au tathmini za athari ndogo baada ya kufanyiwa mapitio kuona kwamba huu mradi athari zake ni ndogo au kubwa. Kuna miradi ambayo ni B2, ambayo miradi B2 maana yake ni miradi midogo, kwamba lile andiko la awali ambayo kwa Kiingereza wanaita project brief, moja kwa moja ni kujaribu kuona tu project brief hiyo imekava yale masuala ya kimazingira na imetengenezewa mifumo ya kukabiliana na matatizo ya kimazingira kabla ya pendekezo halijapelekwa kwa waziri. Lakini kuna miradi maalum ambayo inaweza kuwa ni mipya nchini kwetu, athari zake ambazo hazifahamiki kwa sababu hatuna historia nayo. Kwa hiyo miradi hiyo ambayo ni special na yenyewe inatakiwa ifanyiwe tathmini za athari za mazingira. Sasa miradi yote hii imeainishwa kwenye kanuni kwamba hii miradi kutokana na asili yake aidha itahitaji tathmini kubwa au tathmini ndogo ya mazingira.
Kwa jina naitwa Edgar Mgila, mimi ni kaimu mkurugenzi ya kurugenzi ya uzingatiaji na utekelezaji wa sheria. Kurugenzi hii imegawanyika katika makundi mawili. Tunafanya utekelezaji na uzingatiaji, kwa Kiingereza ni compliance na enforcement. Kwa kifupi, kurugenzi sisi tuna kazi kubwa sana kufanya ukaguzi. Kwenye ukaguzi tunafanya ukaguzi wa miradi yote mikubwa ya maendeleo. Na wakati tunafanya ukaguzi, cha kwanza tunaangalia masharti ya hii miradi ambayo walipewa pindi hii miradi ilipokuwa inaanzishwa. Kwa kabla ya mradi kuanzishwa, sheria inasema lazima mradi ufanyiwe tathmini ya athari ya mazingira. Kwa hiyo wanapopewa vibali vya tathmini ya athari ya mazingira huwa wanapewa na condition za kufuata. Sasa zile condition sisi huwa tunazifuatilia. Kwa kipindi tunapofanya ukaguzi tunafuatilia kwamba walipewa vitu vya kufuata, je, wanavifanya kama vinavyotakiwa? Na kipindi tunapofanya ukaguzi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendana na ukaguzi. Kwanza elimu. Tunatoa elimu, tunaelimisha sheria za mazingira, kanuni zake na jinsi ya kuzifuata. Lakini vile vile kwenye ukaguzi huu unaambatana na tunaweza tukachukua vipimo kama vipimo vya maji, kama labda hiyo sehemu wanazalisha maji machafu, tunachukua vipimo vya maji, tunaangalia je, yale maji yanayozalishwa yamekidhi viwango. Kuna viwango tofauti tofauti vya kimazingira ambavyo vimewekwa, viwango vya maji, viwango vya hewa, vya mitetemo, vya sauti. Kwa hiyo kwenye ukaguzi waga unaambatana ukiacha elimu vile vile na kuchukua sampuli mbalimbali kuangalia kama wamekidhi vigezo. Vile vile kurugenzi hii tunapokea malalamiko. Malalamiko yote ya kimazingira kurugenzi waga inapokea na kuyafanyia kazi. Lazima malalamiko yatatuliwe kwa kipindi kifupi sana. Na hapa karibuni tumeanzisha kikundi mahususi kabisa cha tahadhari, tunaita Emergency Response Unit, ambacho na yenyewe kinatusaidia sana sisi watu wa utekelezaji na uzingatiaji katika kutatua haya malalamiko ambayo yanawakilishwa kwenye baraza. Vile vile kurugenzi hii Tunafundisha wakaguzi wa mazingira. Kuna wakaguzi wa mazingira ambao wanateuliwa na waziri. Sisi kazi yetu vile vile kuwapa elimu hawa wakaguzi ili kuweza kufanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa. Vile vile kurugenzi hii tunaratibu, tunasimamia na kuratibu shughuli zote za taka hatarishi hapa Tanzania. Nikisema taka hatarishi kwa Kiingereza ni hazardous waste. Hazardous waste hizi sisi tunaratibu vibali vyote vya kukusanya, vya kusafirisha na hata kuteketeza. Lakini hatufanyi peke yetu katika kuteketeza, tunafanya vile vile kwa kushirikiana na taasisi zingine husika. Naweza nikakutolea mfano, kama kuna madawa ambayo yametumika yakabaki yakaisha muda wake, yanataka kuteketezwa, lazima sisi tuhusike. Sisi tunatoa ushauri njia gani bora ya kuteketeza haya madawa pasipo kuharibu mazingira yetu. Na hapa katikati tumesikia mambo mengi sana ya taka hatarishi ya chuma chakavu. Ni sisi ambao tunaratibu vibali vyote vya taka hatarishi. Lakini vile vile kurugenzi ina jukumu kubwa sana la kutoa elimu, kuelimisha wadau wote kwenye swala la utekelezaji na uzingatiaji wa sheria za mazingira. Tunafanya mikutano, makongamano, tunapita kwenye sehemu tofauti tofauti kutoa elimu. Lakini cha mwisho vile vile kurugenzi hii kwa wale ambao wakaidi baada ya kutoa elimu na kupewa maelekezo wakaendelea kuharibu mazingira, kurugenzi hii ina wajibu vile vile ya kuchukua hatua. Na hatua hapa kwenye kanuni za mazingira zimeelekezwa kwamba kuna hatua ya kiutawala na hatua ya kimahakama. Kwa hiyo pale itakapofikia kwamba maelekezo yaliyotolewa hayajafuatwa na wahusika, kurugenzi tunaweza tukachukua hatua ya kiutawala. Hatua za kiutawala ziko za aina nyingi. Aidha kuna hatua ya kusimamisha ufanyaji kazi wa hilo eneo, kuna hatua zingine zinaenda mpaka unalipa faini kutokana na uharibifu wa mazingira, kuna hatua ya kurejeleza mazingira katika hali yake uliyoyakuta. Hizo ni hatua tofauti tofauti, lakini hali ikiwa mbaya zaidi huwa tunaenda sehemu ya mwisho ya mahakama. Huko sasa mtu anaweza akafunguliwa kesi akahukumiwa kwa taratibu za kimahakama. Kwa hiyo kwa kifupi tu, hizo ndo kazi ya hii kurugenzi yetu ya uzingatiaji na utekelezaji ambao kwa Kiingereza inaitwa Directorate of Environmental Compliance and Enforcement.
Naitwa Lilian Lukambuzi, ni mkurugenzi wa tafiti na hifadhi ya mazingira. Kurugenzi hii imeundwa kwa jukumu kubwa la kuratibu na kuongoza utekelezaji wa ajenda ya tafiti ya taifa, lakini pia na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa maeneo maalum ya mazingira pamoja na mifumo ikolojia. Kurugenzi hii ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inashughulika na masuala ya tafiti za mazingira na uratibu, na sehemu ya pili inashughulika na usimamizi wa maeneo maalum ya mazingira, lakini pia na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo majukumu makubwa ya kurugenzi hii ni kutoa ushauri kuhusu utekelezaji wa ajenda ya taifa ya mazingira, masuala ya mifumo ikolojia, maeneo maalum, lakini pia na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kurugenzi pia ina wajibu wa kuandaa na kutekeleza ajenda ya taifa ya utafiti wa mazingira, na ajenda hii ndio ambayo inatoa mwongozo wa tafiti za mazingira nchini. Ni ajenda ya mwaka 2017 mpaka 2020 na imetoa vipaumbele vya maeneo gani ya tafiti za mazingira ambayo yafanyiwe utafiti. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja na wadau katika kutekeleza ajenda hiyo. Jukumu lingine ni kuanzisha miradi na kutekeleza miradi ya mazingira ambayo inalenga kutatua changamoto mbalimbali za kimazingira nchini. Lakini pia kuanzisha kituo cha ushauri na huduma za masuala ya mazingira, na shauri hizo ni pamoja na shauri za kitafiti, lakini pia kutoa mafunzo yanayohusu masuala ya mazingira.
Pia sisi kwa kushirikiana na mamlaka husika ikiwemo serikali za mitaa tuna wajibu wa kuandaa mipango ya usimamizi wa mazingira pamoja na maeneo maalum na kuitekeleza katika maeneo hayo husika. Lakini tunahusika pia na kutoa ushauri wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo fursa mbalimbali ambazo ziko ulimwenguni kwenye mifuko ya mabadiliko ya tabia nchi ili wadau waweze kunufaika na fursa hizo ambazo ziko ulimwenguni. Kurugenzi pia inawajibika kuratibu uanzishwaji wa maeneo lindwa au maeneo maalum ya mazingira kwa kushirikiana na halmashauri husika chini ya serikali za mitaa. Vile vile kurugenzi hii ina wajibu wa kuratibu wa vikosi kazi mbalimbali vinavyosimamia masuala ya mazingira ikiwemo kikosi kazi cha matumbawe, ikiwemo kikosi kazi ambacho kinasimamia uratibu wa maeneo maalum ya ambayo ni maeneo ya mahusiano ya binadamu na mali hai.
Ni imani yetu mtazamaji wa TBC1 kuwa kipindi hichi kilicholetwa kwenu na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kimekuwa na manufaa kwako kwa kutambua majukumu na yapi hasa kazi ambazo zinafanywa na baraza hili. Kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa kipindi hichi, jina langu ni James Lerombo. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia hapa hapa TBC1.
Mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea.
Tuilinde bahari yetu, eh?
Mazingira yetu tunayoharibu na dunia yetu inateketea.
Acha kukata misitu we.